Nimeshaona mimi mwenyewe. Ukicheza mpira unaweza kuwa sababu ya timu yako kufungwa kwa kujifunga, kutoa pasi ambayo inasababisha goli. Sio?
Ndio.
Kwa makosa kwenye mpira ni kitu cha kawaida tu. Cha kawaida mno. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni ushamba tu wa baadhi ya watu ambao wengi wao walikuwa hawajacheza mpira. Haya mambo unajua, wengine waliokuwa wanazungumza ni watu wanaoaminika kwenye jamii.
Wale
Unaaminika kwa position yako, kiongozi, unaaminika kwa sababu labda sasa hivi kuna wachambuzi, unazungumza kitu ambacho unajua, ndio maana wakati mwingine watu wanapaswa wanasema wao wamecheza kwa sababu wana test, una ile test. Kwa nini pale kitu kimetokea? Matukio ya kwenye mpira hayajaanza leo. Kabla mimi na wewe na watu wengine hawajazaliwa, watu walikuwa wanacheza mpira na matukio yalikuwa yanatokea. Sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwani Chasambi ndo mtu wa kwanza kujifunga?
Hapana.
Anaweza kuwa wa mwisho.
No.
Sasa mtu anapozungumza vitu vyake vya kijinga, unaona unaanza kumtafsiri yeye. Unakuta huyu bora hajacheza. Kwa wakati mwingine unaishia tu hapo kwamba huyu hajui mpira basi. Tukizungumza hujui mpira, wakati mwingine ni kwamba wewe kuna test ya sisi tuliocheza mpira, wewe huna. Yes, kwa sababu kama hujawahi kucheza mpira hujui maana kujifunga. Utajuaje sasa na wewe hujacheza? Sio?
Ndio.
Kwa watu wengine wanazungumza mpira wakati yeye dana dana 20 hawezi. Kurusha tu mpira ukavuka barabara hajawahi. Unazungumziaje mpira tu hivyo kirahisi? Hujausoma, hujafanya kitu chochote. So unajua tumetoa hiyo room kwa mtu ambaye hajui kitu, kwa sababu ni mzungumzaji mzuri mtaani, akikaa kwenye vijiwe vya kahawa anaweza kuwatukana watu basi.
Lakini kwa kwetu
Anatengeneza sauti, uaminifu wake kwenye hicho kijiwe, na nyie na mnakwenda na makamera yenu mkimuona hapa mpirani akitoka anatukana watu basi ameisha. Ni upumbavu tu.
Jemedari, lakini kwa kwetu kuna ule utamaduni, kwa maana labda utani, wengine huenda wakawa wanafanya utani.
Utani wa jadi wanaita.
I don't take it. Utani wa unajua ukijifunga pamoja na kwamba ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Hivi unaijua maana ya Simba kudondosha alama mbili alafu wanapitwa na Yanga? Ushindani wa hizi timu zimekuwa ni kama dini kwa watu. Sio, kuna watu wameharibiwa maisha yao kwenye hizi timu. Wachezaji mimi nimewahi kuwaona. Mchezaji anaweza kuharibika, yani ndio ikawa ndo basi career yake ikapotea. Think of it. Chukulia huyo ni mdogo wako. Inatokeaje sasa? Na nyinyi ndio mko kwenu mnamwamini kwamba kuna mdogo wetu anacheza Simba anaweza kutusaidia kwenye maisha. Nowadays mpira ni biashara kubwa. Ndio maisha ya watu mpira. Ndio maana ya professionalism, kwa sababu unaishi kwa ajili ya huo mpira. Lakini kuna watu wehu na kuna viongozi ambao ni zao la mashabiki. Alifungisha Kamara siku ya Simba na Yanga, sio? Kiongozi mkubwa tu akaandika vitu vya hovyo kabisa. Sasa ujue kwamba hiyo ndo level ya viongozi wetu. Alafu sasa wewe ukianza kumtia huyo mtu kwenye matatizo na kumfanya kama vile nyinyi mmemtuma au mnafurahia, na huyu mtu huko nyuma ukifikiria alisha, unajua sisi kwetu tukitaka kujua watu wajui mpira, mtu anasema mimi kwenye timu yangu hakuna ambaye ninamuiga, anayenivutia anatoka timu fulani. Kosa nini hapo? Wewe si ni binadamu tu, wewe ni binadamu. Ni kama wewe unavyoamua kumpenda mwanamke fulani, mwingine akampenda mtu mwingine. Hakusema mimi hapa kwenye timu yangu sina ambaye ananivutia. Yaani mimi kuna fulani nikikaa, huyu ndo ananivutia. Sisi wenyewe tukicheza mpira hapo, anaweza kukuvutia mchezaji wa timu yako au mnacheza against, lakini wewe unasema da, jamaa anajua sana ball. Maana yake anakuvutia. Dhambi nini? Alisema hivyo ikawa ni issue. Sasa akaja kujifunga. Kijifunga kwa sababu hiyo timu mchezaji alikuwa huko akisema watu wajinga wanachukua, wanampa pressure mtoto wa watu bila sababu.
Kwa yeye kurejea leo kufanya vizuri, amefunga goli lakini kama pia alienda kuomba msamaha wana Simba. Hii ina tafsiri gani na inamjenga kiasi gani Chasambi?
Kwanza sikutegemea aombe msamaha. Anaomba msamaha kwa sababu gani? Simba imefungwa. Sare kwenye mpira si ipo tu. Kwani Simba wanacheza miguu mingapi? Sita. Si miguu miwili miwili kama wengine. Ndo mpira ulivyo. Mpira gani huo wenyewe mnashinda kila siku? Wa wapi? Ndo mpira ulivyo. Kwamba nyinyi mnacheza na ndo ligi inavyopaswa kuwa. So ligi sasa kwamba nyinyi hapa watashinda, hapa watashinda. Yaani tu labda wakikutana na Yanga. Na Yanga nao washinde, washinde, washinde wakikutana na Simba. Sasa mpira gani huo? Hata huko zamani ambako tulikuwa tunasema mpira ulikuwa una ushindani. Maana yake ni kwamba timu zikitoka, ukienda kucheza na Reli, ukienda kucheza sijui na Pamba, ukienda sijui kucheza na Ushirika, ukienda kucheza na Kosi ya wakati huo, African Sports, Simba na Yanga zilikuwa zinafungwa. Na ndio ushindani ulikuwa, lakini bado Walikuwa wanashinda. Wakienda Zanzibar kucheza na Malindi, kucheza sio na Shangani, Small Simba, kulikuwa na ushindani kwa sababu sio unaenda unajua unaenda kushinda. Yaani leo eti vilabu mashabiki wanakasirika timu kutoka sare. Hizi timu zilikuwa zinafungwa. Zinafungwa kabisa. Yani tunaenda Taifa pale, Yanga wanafungwa 3-0 na Sigara. Na habari hamna. Ndio mpira ulivyo. Sasa nyinyi mnasema tu kila wakishinda kesi. Yaani leo Chasambi aombe msamaha simply amesababisha timu kusawazishiwa bao. Come on man. Mpira wapi huo?
Na yeye kufanya vizuri leo hii pengine inaleta tafsiri gani kwa?
I expected apate nafasi ya kucheza kwa sababu mwalimu alikuwa very positive. Ni kijana wa Kitanzania, ana kipaji. Kwa hiyo tumuunge mkono and blah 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 blah. That was good. Na nikaona mwalimu ana mtazamo mzuri, amempa mechi. Amefunga goli. Nimependa tu kwamba mashabiki wameonyesha support kwamba we support you. Sio kila shabiki manake ni mjinga. Wako ambao wamesupport, wamempa pesa kama wanavyopewa wachezaji wengine. Unajua da bunch of players wanatoka nje wanakuja kucheza kwenye nchi yetu. Tunawapa thamani ambao kwao hawaipati. Matokeo yake wanaishi kama wako peponi. Lakini tunapaswa kuwapa vile vile wachezaji wetu hiyo thamani. Sio? Yaani sisi ni washamba washamba sana kwenye haya mambo.
Jemedari, unaweza ku Simba tunaona